Mpenzi mtazamaji, sasa tukiwa katika maadhimisho haya ya miaka 100 ya seminari ya Mtakatifu Paulo Mtume Kipalapala, shuhudia tukio la kupigwa fataki kama sehemu ya kuiamsha kilele cha miaka 100 ya jubilei. Na sasa shuhudia mwenyewe makuu yanayoendelea hapa.
Kuwakaribisha kwa mara nyingine tena katika zoezi hili. 60.
Fataki hiyo ya maadhimisho ya jubilei hiyo, jubilei hiyo, jubilei hiyo ni katika maadhimisho ya miaka 100 ya seminari ya Mtakatifu Paulo Kipalapala, na tukio hili linahesabika ni tukio la shangwe na shamla shamla hapa Jimbo Katoliki la Tabora.
Tusherehekee jamani, makofi na vigelegele.
Shuhudia, hiyo ni jubilei hapa Kipalapala, mtazamaji. Shangwe na shamla shamla hizo. Hizo ni shangwe na shamla shamla hizo. Hiyo ndiyo jubilei.
Makofi na vigelegele kwa
Hiyo ndiyo jubilei. Hiyo ndiyo jubilei hiyo. Shamla shamla za jubilei ni hapa katika seminari ya Mtakatifu Paulo Kipalapala kwa ajili ya kuashiria adhimisho la miaka 100 ya seminari. Hizo ni shangwe na shamla shamla. Ni fataki hizo. Ni fataki hizo. Ni jambo la shamla shamla kweli kweli. Ni jambo la shamla shamla. Watu wakishuhudia, wengine wakitumia smartphone zao, wengine pia wamejaa hofu kidogo.
Wanasema mpaka sasa hakuna mtu aliyeanguka.
Basi hivi ndivyo tukio la fataki limeweza kuhitimishwa kwa shamla shamla katika haya maadhimisho haya. Hapa namuona mwandishi wa habari Sala akijipa moyo, lakini alijaribu kukimbia na sasa amejipa moyo, ameweza kurudi. Yote haya inapatikana hapa katika seminari kuu ya Mtakatifu Paulo Tabora Kipalapala katika maadhimisho ya miaka 100 ya seminari hii. Fataki hizi ni utamaduni wa kawaida ambao asili yake ni huko Ulaya, lakini huku Afrika tumeweza kuadapti kama sehemu ya kujua tamaduni za namna hii zinaletwa shangwe na shamla shamla. Wengine pia zimeweza kuwaletea mshtuko kidogo na mapigo kidogo ya moyo, lakini hivyo ndivyo ambavyo watu wameweza kushuhudia hizi shangwe na shamla shamla kutoka katika seminari ya Mtakatifu Paulo Kipalapala hapa Tabora. Kuu wa maadhimisho haya yanapatikana hapa katika seminari ya Mtakatifu Paulo Mkuu, Paulo Mtume Kipalapala Tabora. Watu wengi bado wamekusanyika, wanaendelea kuipokea hii jubilei kama tukio la furaha. Linapatikana katika siku hii ya tarehe 25 mwezi wa 9 mwaka 2025. Kumbuka hii seminari imeanzishwa mwaka 1925, lakini huu sasa ni mwaka 2025. Watu mbalimbali wanaendelea kwa shangwe na furaha, wakiendelea wengine kuchukua picha zao katika kinara cha kumbukumbu ya Mtakatifu Paulo hapa Tabora. Hakika lango hili ni miongoni mwa mafanikio makubwa yaliyofanyika katika maadhimisho, ambapo lango hili au geti kubwa la kuingia katika seminari ya Mtakatifu Paulo ni limenakishiwa na kukarabatiwa na kuashiria ule upya wa maisha, kama tunavyosali katika sala ya Roho Mtakatifu tukisema, peleka Roho wako vitaumbwa upya na nchi itageuka. Hii ndiyo mtu wewe, hali halisi ambayo inaonyesha katika haya maadhimisho ya miaka 100 ya seminari ya Mtakatifu Paulo Kipalapala. Basi mtazamaji, endelea kuangalia matangazo yote haya kutoka katika channel yetu ya Geita Catholic Diocese Online Television. Kila unapotembelea channel hii, usiache kusubscribe, usiache kulike, usiache kushare, kupeleka kwa watu mbalimbali. Yote haya nakuletea mimi mtangazaji wako Padre Salvatore Magangila. Endelea kuangalia channel yetu katika seminari yetu na katika jimbo letu Katoliki la Geita. Usiache kuwa nasi.